Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 B5 Sport. Sasa hapa nakuletea taarifa ambazo ni za ndani na inabidi mzijue kama wadau wa soka, baadaye tusije tukalaumiana. Sasa taarifa gani hizo ambazo nataka kuzileta hapa? Ni juu ya wachezaji ambao wataacha vilio vikubwa sana kwenye timu zao. Kwa nini wataacha vilio? Embu naomba unisikilize hapa. Na wachezaji, orodha ya wachezaji 9 ambao wataacha vilio kwenye timu zao za Tanzania hapa. Namba 1 ikishikwa na Che Malone Fondoh. Huyu ni beki wa klabu ya Simba, huyu ametokea Cameroon. Sasa ikumbukwe kwa nini Che Malone ataleta kilio kwenye Simba pale kwa wekundu wa Msimbazi. Huyu Che Malone Fondoh ifikapo mwezi wa 12 anakuwa amebakiza miezi 6. Sasa kwenye mkataba ya soka na mikataba mingi ambayo inaingiwa na wachezaji kwamba atakapofikisha miezi 6 kuelekea mkataba wake kuisha, anaruhusiwa kudiscuss masuala ya mkataba na timu nyingine yoyote. Kwa hiyo Che Malone Fondoh sasa hivi anaonekana ni beki muhimili wa klabu ya Simba, na tunaona hata juzi walivyocheza mechi na Al Hilal Tripoli tulimuona Che Malone Fondoh kazi anayoifanya kweli, wana Simba hawawezi kuvumilia huyo akaondoka. Kwa hiyo jamaa amebakiza almost miezi 6 kwa ajili, kwa hiyo anaweza kuruhusiwa kuanza kudiskasi na vilabu vingine vinavyomuhitaji, na inawezekana hata wasimu wao, inawezekana hata Azam, inawezekana hata klabu za nje zinamuona uwezo wake, kwa hiyo wakapanda dau zaidi. Kwa hiyo huyu ni mmoja wa watu ambao wataacha kilio pale Msimbazi. Umeona? Sasa nafasi nyingine ya pili inachukuliwa na Clatous Chota Chama. Alisaini Yanga wakati anaenda Yanga kutoka Simba, alisaini mkataba mwaka mmoja, na hivi sasa mkataba huo unakaribia kubakisha miezi 6, na inakumbukwa kwamba ikibakisha miezi 6 kwa mchezaji anaruhusiwa kusikiliza ofa nyingine tofauti na ile klabu. Kwa hiyo anaruhusiwa, watu wanaweza kumpandia bei. Kwa hiyo na sasa tunamuona jamaa anavyozidi kuingia kwenye kikosi cha Yanga, tunaona ubora wake. Juzi wamecheza mechi ya kufuzu hatua ya pili kuingia mtoano wa klabu bingwa, tunaona walivyocheza na wale Vitalo, alitoa assist 4 pamoja na kushinda mchezaji expectation sana ujamaa. Sasa tunaona kwamba Yanga wakipoteza quality kama hii itasumbua. Kuna raha fulani vitimu ikiwa na quality kama unakuta Pacome, Chama, Aziz Ki. Kwa unajua hata mwisho siku asipokuwepo fulani, mtu fulani anaweza kaziba lile pengo na kucheza vizuri. Sasa Chama naye huenda kaleta kilio kwa watoto wa Jangwani. Sasa nafasi ya tatu inashikwa na Marouf Tchakei kutoka Singida Black Stars. Huyu alikuwaga ni captain wa AS Vita ya Congo, club kubwa hii, mpaka anakuja Singida Black Stars. Sasa huyu naye anaelekea kwenye mkataba wake kufikisha miezi 6. Kwa hiyo sasa unaona vilabu vikubwa vinavyomwangalia Yanga, so Simba, wote wanamuhitaji mchezaji. Ni mchezaji mmoja ambaye ana uamuzi, ni kiongozi uwanjani. Kwa hiyo Singida mimi sidhani kama kwa sasa wako tayari kukubali kuachana na mchezaji wa design hii. Ni moja ya nguzo imara sana pale kwenye klabu ya Singida. Sasa huenda kama wakishindwa kumpandia dau, manake baada ya miezi 6 ikibakia mwisho anakuwa anaruhusiwa kuongea na vigogo wengine wowote wale watakaokuja mbele yake. Sasa nafasi ya 4 inashikwa na Kennedy Musonda kutoka klabu ya Yanga. Huyu Kennedy Musonda ni striker. Musonda huyu ni namba 9 huyu. Sasa ikumbukwe naye mkataba wake umefika ukingoni, ndio unaenda miezi 6 ya mwisho. Kama Yanga wataamua kuachana naye au watataka kupanda naye dau, kwa hiyo au vigogo wengine watapanda dau, manake ni striker mzuri, mpambanaji sana mbele. Kwa hiyo ni juu ya Yanga wenyewe waone nini watakachokifanya kwa Mzambia huyu Kennedy Musonda, ambaye Mzambia mwenzake naye Chama nao mkataba wake uko ukingoni, unaenda miezi 6 ya mwisho unakaribia. Nafasi ya 5 inashikwa na Aishi Manula. Aishi Manula ni golikipa wa Simba. Sasa hivi ni golikipa namba 2, ila alikuwa golikipa namba 1 na namba 1 yake ilishushwa kutokana na majeraha aliyokuwa ameyapata ya muda mrefu. Sasa tunamuona Musa Kamara ndio anaziba nafasi yake, ila huyu jamaa Aishi still bado ni kipa. Tunaona mechi ya kirafiki iliyochezewa kwenye uwanja wa KMC Complex pale, mnaona alicheza yeye dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo mnaona ile mechi, mnaona kama huyu ni kipa alifanya zile double save, yani unaona da jamaa kweli bado yupo pamoja na kukaa nje muda mrefu. Azam walikuwa wanamnyatia nyatia dirisha ili kubwa lilopita. Sasa anaenda miezi 6 ya mwisho. Sasa huenda wakizembea Azam wanaweza wakamchukua au wakamchukua hata bure kwa msimu ujao. Kwa hiyo huyu ni kipa bora ambao mashabiki wa Simba wenyewe hawataki kuachana naye. Pamoja na maneno maneno mengi yaloendelea, ila bado shabiki wa Simba hamna atakaye kuelewa useme wachane na Manula. Ni mchezaji muhimu sana kwenye klabu na Wana imani naye Aishi Manula, Salum Manula. Sasa kuna mchezaji namba 6 ambaye anaitwa Gibril Sillah kutokea klabu ya Azam. Hivi juzi ameanza maneno chini chini kwamba anatamani kucheza Yanga, anatamani kucheza na timu kubwa, anatamani kucheza na wachezaji wazuri. Kwa hiyo inaonekana kama alizishwi na mwenendo wa Azam wa timu walokuwepo. Sasa huyu Gibril Sillah naye anabakisha miezi 6 katika klabu yake ya Azam, na akibakisha hiyo miezi anakuwa na uwezo wa kuongea na klabu yoyote ambayo inamtaka na itapanda dau. Sasa ni mchezaji tegemezi sana wa Azam, akitoka Feitoto anafuatia huyu jamaa. Kwa hiyo Azam wakiachana na huyu, hii nayo itakuwa ni tafsiri ya kilio kwenda kupata replacement ya mtu kama huyu. Nitakuwa ngumu kama alivyomwacha Kipre Junior. Sasa nafasi ya 7 inashikwa na Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji wa Simba huyu, beki kapteni wa Simba huyu, mchezaji wa timu ya taifa Tanzania huyu, anabakisha naye miezi 6 mkataba wake uishe. Sasa mnaona klabu ya Simba inaondokewa na mtu wa aina gani? Mpaka sasa hivi hakuna shabiki wa Simba ambaye anasema jamaa eti akae nje au sijui nini, kutokana na uwezo wake, kujituma kwake, kujitoa mazoezi, yani kila kitu na discipline alokuwa nayo. Kwa hiyo ataacha vilio huyu watu wakija kumpandia bei. Kwa hiyo amebakiza miezi 6 tu mkataba wake ukatike. Na tunaona baadhi ya vilabu vinaulizia, hadi vya nje vinaulizia huduma yake. Kwa hiyo Tshabalala yuko hatiati na Simba. Simba wenyewe ndo wana maamuzi ya mwisho. Tunakuja nafasi ya 8 inashikwa na Lameck Lawi kutoka Coastal Union. Huyu Lameck Lawi nakumbuka alitakiwa na Simba ikashindikana, akasema anaenda sijui Ubelgiji huko kwa Club Brugge, ikashindikana, karudi zake Coastal Union. Sasa anabakisha miezi 6. Kwa hiyo sasa Simba watakuwa wana nafasi ya kumpata huyu beki tegemezi wa klabu ya Coastal Union ambaye waliwekewa uzio msimu dirisha hili hapa lililopita. Sasa wakati huu wanaweza wakapambana kumpata. Coastal Union wataachwa kwenye majonzi kwa sababu ni mchezaji wao tegemezi, ndio kitasa chao pale, mzimaji wao pale. Kwa hiyo bila wao kufanya manuva aidha kumuongezea dau nini, Simba ataruka naye huyu na atapita naye kama treni ya SGR kwa mwendo ule. Nafasi ya 9 inashikiliwa, ndo ambayo ya mwisho inashikiliwa na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo huyu ni mchezaji kutoka klabu ya Yanga, alitokea ASEC Mimosas kuja Yanga. Sasa Pacome anabakisha miezi 6 ya mkataba wake. Klabu nyingi zishaanza kummezea mate ikiwemo wapinzani wao Simba, Azam na baadhi ya vilabu nje ya Tanzania. Sasa hadi Nabi kule Kaizer Chiefs walikuwa wanamnyembea jamaa, wanammendea yeye pamoja na Max Nzengeli. Sasa tunaona hapa watakapokuwa kwenye hali ngumu Yanga ku negotiate na mchezaji ili wamuongezee dau abaki asaini mkataba mwingine, au watakubali wataacha vigogo wa Afrika aweze kuzungumza nao na mwisho wa msimu aondoke bure. Sasa hii ni kwa ajili ya Yanga. Sasa hao ni wachezaji ambao wataacha vilio kwenye timu zao katika ligi kuu ya Tanzania bara watakapoondoka. Una maoni gani juu ya hilo? Kuna watu kule wataacha vilio au itakuwa ni kawaida tu, ni sawa aondoke tu kwenye timu? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo.